Katika eneo hili la chuo kikuu cha Teofilo Kisanji University. Lengo tu ni kupiga stori na wafanyabiashara ama wajasiriamali wadogo wadogo katika eneo hili la soko. Ni kama unavyoniona LP mwenyewe Chox Molicho nimeshatinga, na lengo nipo naenda kuchukua maoni mawili matatu kwa wafanyabiashara katika eneo hili. Dada, habari
Salama za kwako?
za kwangu nzuri. Vipi dada, habari za biashara katika eneo hili zinaendaje?
Biashara sio nzuri kidogo, tunapambana kuuza biashara zetu, tunamshukuru Mungu zinaenda vizuri kabisa.
Okay, labda wito wenu pia ushauri wenu kwa chuo, maana uwepo wa chuo ndio umewapatia nyie fursa kufungua mambo mbalimbali katika eneo hili.
Ombi letu ni kwamba wasiwazuie wanafunzi kuja hapo kuweza kununua vitu ili tuweze, kwa sababu hapa tunawategemea zaidi wanafunzi kuweza kuja kununua bidhaa zetu. Kwa hiyo wanafunzi wasipofika kidogo biashara zinakuwa ngumu.
Ya, bado nipo sana, bado nipo sana, na kama nilivyokuambia lengo ni moja tu, lengo ni kupiga stori na wanafunzi pamoja na wafanyabiashara wenyewe katika eneo hili. Bado nipo sana, LP mwenyewe nipo hapa live bila chenga kukuletea mambo yote yanayoendelea kujiri ndani ya eneo hili. LP mwenyewe nipo sambamba. Sasa nikachukue maoni mawili matatu pia na kwa wanafunzi wanaosoma katika chuo cha TEKU, wao kama wao, uwepo wa soko hili ama uwepo wa wajasiriamali katika eneo hili una kitu gani hasa wanazungumzia vipi? Dada, habari yako? Za masomo.
Nzuri.
Vipi, unasoma kozi gani?
Journalism and mass communication.
Unasomea katika chuo cha TEKU.
Ndio.
Sasa hivi unaenda kununua kitu gani?
Naenda kununua mboga.
Mboga. Wacha we nini?
Samaki.
Samaki. Okay, sasa sisi unazungumziaje uwepo wa wajasiriamali wa eneo hili?
Kuwepo kwa wajasiriamali eneo hili kwangu mimi inanisaidia sana, kwa sababu inanifundisha pale mimi kwenda kule kando kununua mboga nini, kuna mimi nitafika, itanisaidia sana.
Okay, ombi lako kwa wafanyabiashara wajasiriamali wa eneo hili, wajaribu kuboresha kipi, wajaribu kufanya kipi?
Ombi langu mimi kwa wajasiriamali hasa wanaouza mboga mboga katika eneo hili, huwa wanafunika mboga zao hivyo vizuri kabisa, maana kama hivyo samaki wamekaanga wanaziacha wazi, hawafuniki, labda zinaweza kuleta magonjwa hivyo.
Ya, huyu ni mwanafunzi. Mimi bado nipo sana, bado nipo sana. Stoki leo wala kesho, kama nilivyokuambia LP mwenyewe niko pande hizi hapa. Lengo ni kukujuza, lengo ni kukujuza wajasiriamali wa eneo hili pamoja na wanafunzi. Naenda kuchukua comment, naenda kuchukua mawazo, naenda kuchukua maoni kwa wajasiriamali wenyewe wa eneo hili, wa eneo hii, wa eneo hili. Pause. Ya, bado nipo sana. Kama nilivyokuambia leo nipo katika mtaa huu, nipo katika mtaa huu. Na lengo bana ni kukujuza kuhusu wajasiriamali. Ya, kama nilivyokuambia ALOSTAR Online TV leo tuko live katika mitaa hii ya wajasiriamali. Ehe, bana niko sana, bado niko sana, na lengo ni kwenda kupiga story na wajasiriamali wenyewe, namna biashara zao wanavyozifanya, vitu gani hasa wanavifanya, changamoto gani wanapitia, ombi lao pengine kwa serikali, serikali ijaribu kuwafanyia kitu gani. ALOSTAR Online TV bado niko sana. Wajanja, mambo ni aje?
Shwari, ni aje?
Gudi gudi.
Kama kawa.
Wapi hiyo?
Nipo Tekusu hapo.
Au unasoma chuo gani?
Teofilo Kisanji University.
Kozi gani?
Journalism.
Nimekuona leo umekuja kubai some nini nini yani.
Tunajua hivi tunanunua mara moja moja hivi tupate chochote kitu. Yeah.
Kweli.
Ndio.
Vipi kwa hiyo wajasiriamali katika eneo hili hasa wajasiriamali wa huduma wanazozitoa zikoje hasa?
Tunashukuru Mungu, wajasiriamali wa eneo hili wanatoa huduma ambazo ni bora sana. Na sisi kama wanafunzi wa vyuo vikuu jijini Mbeya, moja ya chuo ambacho tunapata huduma ni chuo cha Teofilo Kisanji University. Wanatupa huduma bora sana. Na huduma zao zimekuwa ni huduma ambazo zinatusaidia kuwezesha na kusaidia ni kuwezesha masuala ya chakula. Mfano kama mida ya usiku usiku hapa wanafunzi tunatoka hapo chuo tunakuja hapa kuemea chakula kama hivi, labda maharage unachukua unapata chochote kitu kwa siku. Ndio hivyo.
Ya, bado niko sana ALOSTAR Online TV leo nimekwambia leo niko mtaa huu, leo niko mtaa huu na lengo ni kwenda kupiga stori na wafanyabiashara katika eneo hili pamoja na wanafunzi na watu mbalimbali wanaokuja kununua vitu mbalimbali, kununua bidhaa, kununua nyanya, kununua mambo mbalimbali katika eneo hili. Bwana, mambo ni aje blaza?
Mambo ni fresh.
Mambo yanaendaje?
Kama kawa ni aje?
Kama kawa, unyama mwingi.
Mzuka kabisa. Safi.
Wapi hiyo?
Nipo bwana katika biashara yangu hapa Avatar Stationery.
Ya, unasoma chuo gani?
Mimi ni mwanafunzi wa TEKU.
TEKU.
Teofilo Kisanji.
Okay. Unasoma kozi gani?
Ni masuala ya journalism na mass communication.
Journalism na Mass Communication. Vipi leo labda katika stationery hii umekuja kufanya nini? Mass wengine wa shamba umekuja kufanya nini hapa?
Hapa katika stationery tumekuja kutoa kazi za kuna niliu. Kuna assignment tumekuja kuprint.
Yeah, huduma bora unyama kabisa au
Huduma bora unyama zote zinapatikana hapa.
labda kwa mfano akitokea waziri wa uchumi na biashara utamwambia kipi aboreshe katika soko hili?
Katika soko hili jambo naona la kuboresha ilifaa angeka hata mitaro pembeni kwa ajili hata msimu ya mvua nini maji yanapita kidogo pembeni. Si unajua tena.
Okay. Yeah, ALOSTAR mwenyewe Online TV bana, leo nimekwambia tupo katika mtaa huu na sasa naenda kuchukua maoni yenyewe kwa kina mama. Pause. Kwa kina mama tumalizie kitu. Bwana, leo kama nilivyokuambia ALOSTAR wenyewe Online TV leo tupo katika mtaa huu wa soko. Unavyoona wajasiriamali wenyewe wapo, wamejipanga mambo mbalimbali, vitu mbalimbali bado vipo. Leo nimekwambia nakuja kuongea nao, nakuja kupiga story nao moja mbili tatu, nijue biashara zao zinaendaje, changamoto wanazozipitia ni kipi, kipi hasa serikali jaribu kuboresha. Ama mama, shikamoo.
Ati.
Bibi, shikamoo.
Marahaba.
Habari za kazi, habari za majukumu, habari za biashara.
Nzuri, tunamshukuru Mungu.
Namshukuru Mungu. Biashara inaendaje kiujumla?
Biashara inaenda vizuri kabisa.
Kabisa. Changamoto gani hasa ambayo mnakutana nayo katika biashara zenu?
Changamoto yetu tunayopata katika biashara yetu, kukata mboga, vidole vinakatika baba.
Yeah. Sasa kwa mfano serikali ikasema iwaletee, mashine za kisasa, mboga zenu zote mnakuwa mnakatia kwenye mashine, utaishukuruje serikali?
Tunashukuru sana serikali, tunaomba watuletee vitu vya kukatia mboga. Kwa hiyo tunawashukuru sana wakituletea, tunashukuru pia.
Na vipi kuhusu usalama katika eneo hili?
Usalama upo wa kutosha,
Wa kutosha, kila kitu clear.
kila kitu kipo, lakini jamani, maji hapa tunapouzia maji yanajaa, tunashinda kifuku kuuza.
Halo.
Tunaomba serikali tutengenezee barabara, maji yasiyo yanapita tunapouzia mboga.
Na? Na?
Okay, wateja ama wanunuzi wakubwa wanaokuja kununua katika soko hili hasa ni watu wa aina gani?
Nani?
Ni wanafunzi wa chuo ndio tunawategemea katika biashara yetu.
Nani? Manipi?
Kwa hiyo uwepo wa chuo ndio umefanya pia na nyie kufungua katika biashara zenu ndogo ndogo pia zao.
Uko wapi? Eh?
Ndio.
Bana, shukrani sana. Mimi nikwambie tu bado tuko sana katika mtaa huu.
Hapo.
Lengo ni kupiga stori na wajasiriamali au na wafanyabiashara wenyewe pamoja na wanafunzi, namna gani hasa shughuli zao wenyewe zinaendaje, changamoto zao hasa wanazipitiaje, wanazisofuje changamoto zao. Nipo katika soko hili ambapo wafanyabiashara wameona uwepo wa chuo nao wakafungua, wakaamua kujiajiri wenyewe katika biashara zao ndogo ndogo, kama vile kama unavyoona mwenyewe nyanya pale, bibi anaendelea kufanya biashara pale, mambo mbalimbali yanaenda. Ndio hivyo, tumeambiwa tujiajiri na sisi tumejiajiri wa serikali. Bwana ALOSTAR Online TV, ulikuwa nami Chokes.